Habari gani Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Tukiwa tunaendelea na updates ya kesi ya uhaini ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambapo tumeshakwisha kusikiliza pati namba 23 na sasa tunaendelea na pati nambari 24 ambapo wakili wa Tundu Lissu ambaye ni John Seka akiwa anaendelea na dodoso. Seka anamuongelesha, anasema anasikia au hasikii, anatumia sauti ndogo sana. Umesikia? Lakini bwana Jela anasema nakusikia. John Seka anasema pale ofisi ya admission ni kuna meza. Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema ukubwa wa meza zilizopo hapo admission ukoje? Bwana Jela anasema sikumbuki. John Seka anamuuliza tena, katika maisha yako uliwahi kumuona wakili au mteja wake gerezani wanaongea? Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema huwa wanakaaje? Bwana Jela anasema wanakaa kwa kutazamana, katikati yake kuna meza. John Seka anasema sasa narudi hapo, kabla ya kesi hii uliwahi mfahamu Nashon Nkungu na Paul Kisabo? Bwana Jela anasema nimewahi kukutana nao. John Seka anasema ulikutana nao wapi, katika mazingira yapi? Bwana Jela anasema akija kuongea na mteja wake gerezani. John Seka anasema ulituambia stage za wakili akifika anaandika jina lake nje, kitabu kinaletwa kwako, unaruhusu. Sasa tuambie unamuona wakati gani? Bwana Jela anasema ofisi zote ni zangu. Jaji anasema jibu ni wapi hapo gerezani? Bwana Jela anasema nilikutana naye kwa lecha. John Seka anasema kumbe hata Kisabo ulimfahamuje? Bwana Jela anasema hivyo ndivyo kumuona akizungumza na mteja. John Seka anasema umewahi kumuona wakifanya mahojiano? Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema umekumbuka wakati Lissu anafanya mahojiano na nani na nani alikuwa ndani? Bwana Jela anasema walikuwa nje wote, lakini wanachungulia kwa mlango. John Seka anasema unakumbuka tarehe ipi na ipi ulikuwepo na ipi haukuwepo? Bwana Jela anasema siwezi kukumbuka. John Seka anasema sasa nitakupitisha tarehe moja hadi nyingine. Jaji anasema amesema hakumbuki, nafikiria huko mwache, acha libaki hivyo. John Seka anasema nitakuwa sahihi nikisema wewe hujawahi kuhudhuria mahojiano kati ya Lissu na mawakili wake? Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema mengi yaliyotokana na hayo wewe hukuwa unahusika moja kwa moja zaidi ya mrejesho. Bwana Jela anasema sio lazima feedback. John Seka anasema wewe hujawahi kuhudhuria mazungumzo ya Lissu na wanasheria wake, huwa unapita tu unayoyaona. Bwana Jela anasema nakagua napita. Jaji anasema hebu sikia, kati ya wewe na hao akina Lecha, Mumbii anaweza kueleza? Bwana Jela anasema ni sahihi. John Seka anasema sasa tutajie majina yake. Bwana Jela anasema sikumbuki. John Seka anasema wakati wote maelekezo yako yalikuwa yanafuatwa ukiwaagiza kwenda kuwasimamia. Bwana Jela anasema mimi ni mkuu wa gereza, sio lazima niambiwe feedback, naweza kujua kwa namna nyingine. John Seka anasema kumbe ulijua kuwa mahojiano na Lissu na mawakili wake yanafuata utaratibu kupitia mbinu zako zingine? Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema hao waliokufikishia hizo taarifa au hizo mbinu zako zingine uzieleze kwenye kiapo, umezieleza kwenye kiapo chako? Bwana Jela anasema hapana. John Seka anasema Paul Kisabo na Nashon Nkungu Walikuwa kwenye mahojiano, kuna kuwa na askari wanakaa kulia na kushoto kwa Lissu na kwa Nashon na Kisabo nyakati zote. Bwana Jela anasema sio kweli. John Seka anasema ulikuwepo muda wote wa mahojiano yakifanyika? Bwana Jela anasema napata taarifa kupitia vyanzo vyangu. John Seka anasema nimemaliza majaji, endeleeni Edson aendelee na Edson Kilatu. Anasimama wakili Edson Kilatu. Advocate Kilatu akisimama Ukonga getini kuna anasema Advocate Kilatu anasema ukifika Ukonga getini kuna kitabu cha kujilista magari, kurejista magari. Bwana Jela anasema sahihi. Advocate Kilatu anasema anayeshughulikia legislation zote si wewe kwenye vitabu vya kuingia vya magari raia wa kawaida na kitabu cha mawakili. Bwana Jela anasema ni sahihi. Wakili Kilatu anasema ni sahihi, hakuna kiapo cha watu anayesimamia hizo legislation pale Ukonga akijaja mahakamani. Bwana Jela anasema hakipo. Wakili Kilatu anasema hii legislation buku ulioleta hapa mahakamani ni SAP 1, 2 na 3, ni nyaraka ya magereza, hakuna sahihi ya wakili mle, ni nyaraka tu. Bwana Jela anasema sahihi. Part namba 25 itaendelea kwenye posti inayofuata. Tafadhali subscribe kama huja subscribe, lakini pia unaweza kushusha maoni yako katika sehemu ya comment section hapo, nitakuja kuyapitia, lakini pia naomba uweze kushare na kwa wengine ili waweze kupata mwendelezo na namna kesi inavyoendeshwa ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu pale gerezani. Lakini maoni yamekuwa ni mengi katika eneo la maoni hapa, nitapitia maoni mawili matatu nione watu wana mtazamo gani kwa hichi ambacho kinaendelea katika kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni Tundu Antipas Lissu, ambapo watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia kesi hii kujua hatima ya kesi hii ambayo Tundu Antipas Lissu aliamua kufungua kutokana na kuingiliwa kwa uhuru wa mawakili wake akiwa pale gerezani, kwa sababu hapati uhuru wa faragha pamoja wa yeye Tundu Antipas Lissu akiwa na mawakili wake. Nitapitia maoni mawili matatu nione watu wana maoni gani. Wa kwanza hapa anaitwa Chris anasema Bwana Jela anapelekewa moto, lakini Elfatu anasema hivi hamuoni naibika tayari? Kuna majibu ya bwana Jela, kuna remote inaongozwa gerezani. Lakini pia Mlesho anasema jaji, ofisi yako hujui ukubwa wake, anarudia hapa. Lakini Baba G anasema leo ni moto unawaka. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Hilda Newton katika pati namba 25. Jina langu ndio KOA TV. Tukutane wakati ujao katika maswala ya kisiasa. Hii ni pati namba 24 katika maswala ya kisiasa. Bye bye.